Lakini mimi ni makamu mwenyekiti na kazi yangu moja ni kusimamia maadili. Sasa watu wanaotaka ubunge wameanza kunyemelea, na wananyemelea kwa kuvunja maadili. Tunataka mpige kura mkiwa watu huru, muiambie CCM tukimsimamisha huyu tunashinda bila tabu, kama takavyoshinda akiwepo Samia. Na hapa tunataka mtulipe mtu mmoja tu katika wangapi, ambaye akija hapa watu wa Ngara watasema kama ni huyu sawa sawa. Kazi hiyo mnaweza mkiifanya vizuri sana, lakini wale wanaotaka ubunge nina habari zao, nina habari zao. Wameanza kuvuruga vuruga maadili, wanataka mwapige kura kwa hela wanazowapa, na Biblia inasema rushwa inapofusha. Nyinyi wa Kristo, rushwa maana yake ni kwamba ukiona Karamagi amejaa kijani, lakini ukipewa rushwa unaweza kusema hiyo sio kijani, hiyo ni blue. Rushwa imekuambia hivyo kwamba hii ni blue. Rushwa inakwambia hii ni blue, na wewe unang'ang'ana, unaweza hata ukapigana kwamba ni blue na huku ni kijani, na rushwa ndiyo inafanya upigane kwa sababu imepofusha macho yako. Na hapa mmeshaanza, na wengine wameshasogezwa sogezwa 10,000. Na hiyo nawaambia wagombea wote, wawe wapya au wa zamani, wote. Sio kwamba wa zamani wao wana haki zaidi ya kutoa. Kazi ya ubunge sio kusambaza hela, ni kusambaza huduma kwa jamii. Ndio. Unasambaza hela, unanunua mazao. Kama wewe kazi yako unazo hela za kutosha, nunua mahindi kwa bei nzuri basi, ili wananchi wote wafanye nini? Wafaidike. Unasambaza, unanunua nini? Na hili ndalisema kwa wagombea wapya na kwa wabunge waliopo. Tunachunguza, tunajua mwenendo huu. Kuna mahali pengine wanazidisha kabisa, wanafanya mambo mpaka yanatia kinyaa. Sasa nawaambia achaneni na hiyo, wacheni kupofusha wajumbe. Na nyinyi wajumbe wa baraza nyumba kumi, tuwapa heshima ya kutuletea watu, ndio wajibu wenu. Maana sisi tungehongwa, tungemkataa Samia. Sisi ndio tunapiga kura. Wangesema, unafikiri wahongaji wangekosa? Wapo tena wakubwa.